You ask, but you don't get the answers.
Kuna mambo mengine hayaendi namna hii. Ndio maana pamoja na kwamba neno la Mungu linasema kwamba ukiniomba neno lolote utapata, kuna wakati inabidi ufunge ili uweze kupokea unachokiomba. Sio kila kitu kinakuja rahisi rahisi tu, kwamba Bwana amesema katika kitabu cha Yohana 14:14, ukiniomba lolote katika jina langu hilo nitalifanya. Hakuna. Nenda katika kitabu tulichokisoma cha Yohana 15:16, anasema si ninyi mlionichagua mimi, ni mimi niliyochagua. Kwa hiyo usimpangie Mungu, yeye ndiye aliyekuchagua wewe akakuweka ili uweze kwenda kuzaa matunda, na haya matunda yadumu, ili kwamba lolote umuombalo Mungu akupe.
Sometimes it happens that when you ask God, when you pray, you don't receive. Because sometimes not always what you are asking for, you are going to get. Sometimes you are supposed to pray and you are supposed to do other things like fasting so that you can get what you are asking for from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mpendwa, hebu nyenyekea mbele za Mungu. Siku ya leo ujumbe huu unapokujia, nyenyekea mbele za Mungu ili uweze kufanya lile ambalo Mungu amekusudia kwa jina lake, ili wewe kama mtoto uliyechaguliwa upate zile haki zako ambazo zimezuiliwa somewhere kwa sababu hujatimiza wajibu wako sawa sawa.
Be humble before God so that when you ask Him, you receive what you are asking for.
Katika neno tulilosoma anasema ili mpate kuzaa matunda, tunahitaji kujua matunda ni nini. Maana unapoambiwa uzae matunda, je, matunda ni kitu gani?
When we are told that we are supposed to bear fruit, what is that fruit? What does it mean?
Je, matunda hayo ni nini? Kuna aina mbili za matunda.
There are two types of fruits.
A, matunda ni wale watu wanaokoka kwa sababu ya sisi watoto wa Mungu kuwashuhudia.
A, One of the fruits is that there are those people who are being saved after being, I mean, talking to them and convincing them about being saved by God.
Tunasoma